Na kwingineko ni kwamba hali ya taharuki imetanda eneo la Kainuk, Turkana Kusini baada ya wavamizi kutoka kaunti jirani ya Pokot Magharibi kuvamia kijiji cha Kainuk na kuwajeruhi wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Philadelphia. Wanafunzi hao wawili walipigwa risasi na kuumizwa walipokuwa wakielekea shuleni. Inaarifiwa kuwa wezi wa mifugo waliovamia kijiji hicho walitoka kaunti jirani. Viongozi kutoka kaunti ya Turkana wakiongozwa na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai wamekashifu tukio hilo na kumtaka waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kutafuta suluhu.
Kote kila siku nachota ng'ombe na kuua watoto na uua wamama, hatuendi kwa kuni, hatuendi kwa miti, hatuendi kuchungwa, inapepeta na serikali. Na bwana Mount Elgon alifanyika kitu kama hiyo, alitengeneza mpaka saa hii Mount Elgon alinyamaza.
Tunahitaji support ya dharura because kama watu wataua watoto wadogo, siku ile na Peyton wakachoma kama nyama na wamerudi tena wameshoot wengine. Askari wale wamejazwa hapa Kainuk are not doing anything at all.